Ya mwisho katika utekelezaji wa kuongeza mabasi. Atakayekuja atakuja na sasa hivi atakuja na mabasi 177 na ataungana na aliyepo katika hiyo awamu ya kwanza.
Mm. Mm.
Ya kwanza.
Naona pia awamu ya pili na yenyewe iko karibu kukamilika, iko 99%, kitu kama kuna vitu bado vinafungwa mle, ikiwemo na taa ambazo zinaanza kutumika. Kuna mambo mengi na mageti bado hajafa. Lakini ni kama sasa hivi baada ya awamu ya pili mnaona tena awamu ya tatu ambayo inatokea mjini mpaka Gongo la Mboto na yenyewe inajengwa.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Mnaona kule ukipita ukaenda uwanja wa ndege inajengwa.
Yeah.
Uh,
Awamu ya nne ni wewe uliyosema kwamba hiyo ni ya nne inaenda Tegeta na yenyewe inajengwa.
uh.
Kwa hiyo unaona juhudi za serikali ziko katika kiwango cha juu katika kuboresha usafiri wa umma jijini Dar es Salaam. Na kama tulivyozungumza mada ya leo kwamba nimeweka utangulizi pale kwa nini yani kwamba tunatumia kadi janja.
Mm.
Pale mwanzoni huyu mtoa huduma katika kipindi cha mpito alileta mfumo wake wa nauli ambao aliutoa Ubelgiji, na baadaye kwa sababu umetokana na kampuni ya nje kukaanza matatizo ya kimkataba, na hivyo wakawa na uzima kutoka kule Ubelgiji na
Okay. Okay.
Mm.
kusababisha matatizo huku nani Tanzania.
Wait. Yeah.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo serikali haikupenda kwamba wananchi wake wateseke kwa sababu ya changamoto kama hizo. Ikaja na mfumo, ikaamua kuunda timu ya wataalamu wa ndani wa TEHAMA kwa ajili ya kuunda mfumo mpya wa kukusanya nauli ambao utakuwa unasimamiwa na sisi wenyewe, hakuna haja ya kumtegemea mtu wa nje.
Mm.
Na huo mfumo umeanza kwanza kwa kutumia QR code mwanzoni.
Mm.
Sasa hivi tarehe 2 mwezi huu tumezindua utumiaji wa kadi maalum ambazo
Mm. Okay.
Mm.
zinaitwa kadi janja, smart cards, ambazo sasa tunaalika watu
Smart cards.
Mm.
kwamba waachane na karatasi, kwa sababu kama mnakumbuka, kama mlishawahi kutumia usafiri wa mwendokasi kama mnavyoutaja
Sure.
Eh.
umaarufu wake, ingawa sio jina rasmi.
Mm.
Watu wamezoea kuita mwendokasi,
Kuita mwendo kasi.
Mm.
ndio, lakini ni usafiri wa mabasi yaendayo haraka kwa jina rasmi.
Mm.
Sasa walikuwa wanalalamika kwamba kwa kutumia karatasi na nauli chenji, kutakuwa chenji wakati wote haziwezi kutosha, na kuna watu wengi kila wakati.
Wengi sana.
Hata kweli mtoa huduma alikuwa anajitahidi sana kupata chenji kutoka kwenye mabenki mbalimbali yaliyoko nani jijini Dar es Salaam,
Mm.
Mm.
lakini analeta bado chenji zinaisha kwa sababu
Na ikawa inapelekea pia msongamano sana
Mm.
ndio kwenye ukata tiketi.
pale kwenye ukataji wa tiketi na kuskani.
Sasa suluhu ya kutoa matatizo ni kuleta kadi ambazo sasa hivi zimeanza kutumika.
Mm.
Mageti yamefungwa mapya na kadi zinaendelea kutumika kuanzia tarehe 2 mwezi huu.
Mm. Mm.
Sasa
Mm.
kwenye kadi hizo hizo ambazo watu walikuwa wanazidilia kweli, kwa sababu walishaanza kutumia mwanzoni.
Yeah.
Sasa tunawataarifu kwamba kadi zipo, lakini kadi zinauzwa kwa shilingi 5,000 kwa sababu zimetengenezwa kwa gharama kubwa na zina matumizi makubwa zaidi
Mm. Mm. Mm.
Okay.
ukilinganisha labda na any card. Any card ni kupita tu, lakini sisi zinasaidia pia kutoa taarifa mbalimbali za
The Bantu, the Bantu.